Mpaka sasa hajafanikiwa kujua kama chanzo cha kifo cha mama yake.
Ni yeye pekee anayetupa nuru na mwangaza.
Hey, baba.
Shikamoo.
Marahaba za asubuhi.
Salama, kwema?
Kwema za kwako?
Namshukuru Mungu, niko poa.
Nashukuru kukutana hapa jamani mwanangu.
Baba, mguu ulikuwa wa kwako.
Ehe. Kuna tatizo gani mama?
Hii simu ina shida, sielewi babangu.
Sasa pa mama, mimi sina vifaa vyangu mpaka ofisini na hivi ndo naelekea ofisini. Ina shida, ina tatizo gani kwa? Lakini mama, hii simu mbona bado nzima kabisa na wala haijawahi kufunguliwa, maanisha bado mpya. Eti mama, simu bado nzima.
Hii simu ina shida babangu. Lakini baba, mbona sielewi kama simu yangu ni nzima? Sasa hivi ni mwaka huu umeisha, mwanangu hanipigii simu baba. Nikahisi moja kwa moja itakuwa yeye hii simu ndio ina ubovu.
Lakini mama, mtoto wako kutokukupigia sio swala la simu, ni mambo binafsi hayo mama. Naye pia ni binadamu, huenda labda amekamatwa na polisi, huwezi kujua.
Sio kawaida yake kabisa kukaa kimya muda wote huu asinipigie. Nakosa ujasiri babangu, nahisi kama nimetelekezwa.
Ah, lakini mama usilie, usifanye hivyo. Unajua machozi yako yanaweza kawa laana kwake. Huyo ni mtoto wako yule. Muda huu ungeutumia kumwombea kwa Mungu. Usilie mama, mimi na imani kila kitu kitakuwa sawa. Atakupigia tu simu, haina tatizo. Sawa mama, usilie.
Sawa babangu, nimekuelewa.
Pole mama.
Uwe na siku njema.
Haya, kwako pia.
Haya.
You are my queen, Esther.
Umebadilisha maisha yangu kwa kiasi kikubwa sana. Kila kukicha furaha inaongezeka moyoni mwangu. Nakupenda sana mpenzi wangu. Sijui nikufanyie kitu gani ili nawe uhisi furaha ambayo naihisi mimi.
Wala hupaswi kufanya chochote. Uwepo wako tu mimi ndio furaha yangu.
Nakuahidi sitatoweka machoni pako.
Esther, mimi sina pesa lakini nakuahidi maisha yenye furaha daima.
Asante mpenzi wangu. Usijali kuhusu hilo. Na vipi kuhusu shughuli?
Kuhusu hilo imebaki tu kidogo tu, hususan kwenye ofisi yangu. Kuna mambo naweka sawa. Baada ya hapo tatafuta wazee. Sijui sasa. Sasa nasubiri hukumu yangu. Sijui atanipangia kiasi gani. Sawa mpenzi.
Antoni, niache bwana.
Waje mzee? Sana vipi? Ah, poa niambie. Tutoke basi. Wapi sasa leo? Mtunge au kwa Almasi za mbele? Hizo tutajua huko huko mbele bwana. Sema mwanangu na hatari.
Sasa nashukuru kwanza kwa burudani, japokuwa uchochoroni humo, lakini au unasemaje?
Nimefanya kwa sababu yote ya shida. Naomba ufanye kama kijatokea chochote.
Sasa hii ni shilingi 3,000. Umeona bwana? Na kama huyo mume wako akifariki tutapata nyingi sana zaidi ya 3,000. Iweke kwa hapa hivi. Usilie sasa, kwa sababu akishakufa tu si tunakuwa walete kati, tuko free mama. Yaani zitazidi hivi. Sawa eh?
Sawa. Lakini naomba uzingatie nilokuambia. Tafadhali iwe siri.
Hilo ondoa shaka. Yaani hakuna kitakachoharibika. Ila tu mimi dua langu. Lakini usinielewe vibaya. Akifa ndo tutaenjoy sana.
Hey, hello. Muda tu na sasa nipo kitandani. Ah, sio poa, jasho kilinitoka. Ah, unaongea tu kwa vile unakaa naye umeshamzoea. Vipi? Amekubali? Esther. Sasa imeshakuwa usiku. Jiandae kesho mapema. Kesho mimi sitoenda kazini. Asante na kwako pia.
Mlango.
Tunajua mko ndani, fungueni mlango.
Funga mlango huo.
Yaani hatuna cha kufanya mke wangu kwa sababu ndio tushaweka vitu tena. Kawafungulie tu.
Acha tukufungua, tunafanya nini sasa? Hakuna chochote.
Acha tuchukue mke wangu, acha tu. Sasa nafikiri kwa hali yangu nafikiri tunawalipa nini hao?
Hatuna muda wa kupoteza bwana. Nini?
Kawafungulie.
Msituletee mapenzi kwenye vitu vyetu sisi.
Nakuja.
Fungua mlango bwana, unakuja unakuja muda wote unakuja.
Wanapenzika.
Yaani mmelala tu hapo.
Mchana kutwa wote huu.
Mkija kuchukua mikopo mnatuonyesha picha zenye thamani nzuri kweli kweli. Lakini
hamna ushoga.
Kwenye kukopa hamna ushoga. Mlivyokuja na shida zenu na ziki zenu Na mlikuwa mnatakiwa na mjue kulipa, mpo.
Mwambie.
Hey,
hatuna muda wa kupoteza sisi hapa. Shika simu.
Sasa
Wewe. Yazungumzika kivipi?
Tena wewe.
Sikia. Tunaondoka. Ila tutakapokutana popote sisi na wewe, una vitu vya thamani, tutavichukua kufidia deni letu.
Hakuna cha kuongea hapa bwana wewe. Tunaondoka. Lakini hili halijaisha.
Sura zimewashuka. Hebu ngoja na imchukue na ipochi.
Ukaona mimi kuniuza haitoshi. Kaamua mdogo wetu kamuuze kwa mtu mwenye pesa. Hivi thamani ya mwanamke iko wapi?
Eti thamani? Unataka thamani gani wewe? Kwa hapo ulipo wewe una thamani gani? Sikia nikwambie. Kula tembele ama maharage ni kujitakia. Unaweza ukala nyama endapo ukawa na pesa mfukoni. Alafu kafikiria unaongea na mtu gani? Siku nyingine kabla hujaja hapa, unatakiwa ukae huko ujiulize na ujipange ili uje kwangu. Na usipoangalia nitakutoa katika mfumo.
Sawa dada, yote hayo unasema kwa ajili yangu. Vipi kuhusu familia? Namaanisha wazazi.
Hivi unajua wazazi pesa ninayotumia inatoka wapi? Wewe una kazi unayofanya wewe ya kusema unaleta pesa nyumbani ya kuwatumia wazazi? Mimi nina kazi gani? Unaona asubuhi naamka naenda huko kazini kutafuta pesa? We usije ukarudia tena. Na ole wako nije kusikia taarifa hii imefika mpaka kwa wazazi. Shetani mmoja.
Sawa dada, lakini nimemsikia Diboli akisema ya maneno yote.